Zote nimekuwa nikikutumia pesa huko unaniambia mimi nothing.
Siku zote gani? Onyesha messages.
Mama di wewe. Mom.
Hauko unatoa anything.
Nini sasa mimi? Nini sasa? Hiyo ni miaka ngapi umeenda? Umeenda miaka ngapi?
Miaka mingi.
With all the people, mom. Pia wewe.
Hakuna.
Baby daddy.
He used to be.
He used to be my baby daddy.
You told still mna date?
Nothing like that. Proof.
Huh?
You got to prove that you used to provide for me.
Mko na mtoto ama hamna mtoto?
Tuko na mtoto.
Okay, acha niulize. Ma'am, unamjua huyu?
Nilikuwa namjua.
You have the guts to say that I need some money for my child, right? Oh fuck. And what is showing me now?
Weh. Utaleta ama ulete?
Umeulizwa swali.
Ndio la, utaleta ama ulete?
Ndio ama la?
Unaleta ama ulete?
Akishakuwa sawa nitaleta.
Daktari, geuza hiyo mbuzi.
Hii sasa mara moja aanze
Geuza hiyo mbuzi.
hiyo zitageuzwa tu mbuzi haraka tu, alafu aanze kufanya
Na tufunge kengele.
Kama inatembea.
Geuza, geuza yeye. Geuza yeye.
Wache igeuze tu mbuzi tu kabisa.
Geuza yeye. Geuza yeye. Geuza yeye. Wa?
Gei, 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 gei.
Vipi?
Mmegeuza mtoto wangu mbuzi.
Nini?
Oh.
Eh?
Nini hii mmefanya mtoto wangu amegeuza kabusi? Aki tunaomba msamaha, mrudisheni tu vile anakuanga.
Daktari.
Ndio.
Eh?
Daktari.
Eh?
So alikuwa na kichwa ngumu.
Ala, hadi amekuja na shati yake. Sasa kamba ametoa wapi tena?
Alisema fanya kile mnaweza, na ndio tumeweza hiyo tunafanya sasa.
Mr.
Ala.
Goat.
Stan.
Ndio hiyo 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 hiyo.
Stan.
Na mimi naomba msamaha kwa niaba yako.
Stan. Stan.
Unajua yeye ni mtoto, saa zingine hajui ile kitu anaongea. Fanya tu daktari arudi tu vile alikuwa.
Well, guys.
Naomba tu.
Amegeuka mbuzi.
Mbuzi.
Alikuwa mgeuze. Hey.
Shamba la wanyama. Mr. Frog, Madam Chura.
Red. Umeona?
Aki atusamee tu, tutarudisha hizo vitu. Atusamee tu, atusamee tu. Tutarudisha.
Mzae.
Itabidi turudishe.
Ndio hizi. Ndio hizi consequences.
Sasa hii ni mambo gani?
Ndio hizi consequence.
Haiwezekani.
This is what your son wanted to do me.
Hmm?
Eh?
Tumekuja hapa tusuluhishe kila kitu. Saa ile maombi tunaomba ni kila kitu irudi sawa. Red arudi sawa na Stano arudi sawa, mambo irudi vile ilikuwa. Tafadhali tunaomba wacha mtoto wetu tu arudi kwa mtoto.
I demand my things back.
Vitu yake lazima irudi.
Hmm?
I want all my things back.
Kama haijarudi, basi itakuwa namna hiyo.
Haina shida, vitu zitarudi.
Itakuwa tu mbuzi tena irudi kuwe ng'ombe.
Zitarudi, vitu zitarudi.
Hata saa ingine tena ikuwe paka.
Hata yeye mwenyewe alikuwa amesema vitu atarudisha.
Tarudisha saa ngapi?
He chased us here.
Hmm?
Hmm?
Mkachukua shamba la wenyewe. Wakachukua nyumba yenyewe. Hmm? How do you expect? Alafu alikuwa anataka kumgeuza Sam mbuzi. Why? Yeye mtu alikuwa na nini kweli na huruma kweli?
Ni kutojua hiyo, mimi naweza sema ni kwa
Ina mbaya.
Kutojua vipi?
Uh-uh.
sababu ni ndugu yake.
Uh-uh.
Ama.
Sikutojua. How can you do that to your brother? How can you do that to your flesh and blood?
Naomba umsamehe, msamehe tu, msamehe, mambo irudi vile ilikuwa, tukae vile tulikuwa kitu kimoja.
How? I'm not forgiving anyone. They need to give me back my things.
Vitu zitarudi. Hata mwenyewe amesema vitu anarudisha. Hii maneno iishe.
Vitu zinarudi.
Eh?
Vitu zinarudi.
Everything of mine should come here.
Na hii mambo zingine tumalize.
Eh, mi nataka vitu zangu zote. That's all what I can ask. I need my things back.
Hata Red mwenyewe amesema vitu atarudisha.
Eh?
Mko ready? Atarudisha kila kitu.
Eh, warudishe, warudishe.
Stan.
Na wajue mahali wataenda.
Stan. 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 Hadi ako na aibu, angalau ako na aibu tu.
Ongea. Ongea.
Acha tu na yeye. Daktari, wewe uko na lipi unaweza sema?
Mimi kitu naweza sema ni vile walikuwa nataka imefanyika, hata mimi naona ni kama mzuri sana. Ndio wakati ingine wasijaribu kufanya mambo kama hayo. Wanafanyia wenzao mambo ya uongo. Alafu wanakataa kwa hiyo uongo, wanasema Hakuna, hii ni nyumba yetu, hii nini, hatutarudisha, ndio hiyo. Nikasema kidogo kidogo mtalia. Sema waacha tulie. Sasa waendelee na kulia.
Mr. Goat. Sue.
Waendelee na kulia sasa.
The goat mwenyewe.
The goat mwenyewe, the goat himself.
Hmm?
Sue.
Hmm? Red. Sasa imagine uko na chura, alafu mko combine na a goat.
Tena kaboti.
Shamba, farmhouse.
Tutarudisha kila kitu.
Farmhouse.
Tutarudisha, watusamee tu na turudishe kila kitu.
Hii itarudishwa, irudishwe.
Irudi. I need my things back.
Tunarudisha, tunapeana.
Hmm?
Tunapeana.
Mnapeana leo hizo vitu?
Tunapeana leo.
Eh? Mzae. Huko ndivyo unasema hapa.
Vitu tunapeana,
Mhm.
lakini tunataka uponyaji. Mtoto
So bado mna remain kwamba lazima mtu aponye ndio mrudishe vitu. Because ashageuzwa. Bado mko hapo?
Msichana lazima apone, arudishiwe.
Lazima apone. Ndio. So daktari, mimi naona sasa itabidi tuwaache hivi.
Ndio.
Yes, wapate adabu ama waishi na watoto wao wakiwa na machura kwa tumbo na wengine wakiwa mbuzi.
Ndio. Yeah.
Sio?
Na chura iendelee kulialia.
Si ndio?
Na mbuzi pia,
This is a farmhouse.
Yes.
yeah.
Yes. Sasa unasema vipi? Mwanzo tumepatia adabu, hawajalana lesson.
This is a farmhouse because you have a goat and you have a frog. Yeah, so me, I just need my things back. I really worked hard for those things. I really worked hard for everything when I was up there, and it really costed me my life. I sacrificed a lot to ensure that I build a home here at my hometown, and that is what I needed. But eventually, what happened already happened. But as for now, I need everything of mine back. That's all I can say. I don't think if I'm going to believe again in family or if I'm ever even going to have a relationship or so forth in my life because of what just transpired. I don't think if I'll be able to believe in anyone. Wewe ingekuwa wewe unaweza amini mtu tena. Yeah, so me for now I don't care whether he's a goat or frogs. Just don't care. I need my things back.
You see, Sam, the house is still here.
I need everything changed under my name, Dad. I need everything changed under my name. I need all the documents of this shamba and I need all the documents of the house. That's what I need.
Mostly what we need is title deed ya hii shamba.
Yeah. I need the title deed and I need all the documents for the house and all the receipts of everything that is in this house because it's mine, rightfully mine.
Na utapewa kila kitu.
Huh?
Atapewa kila kitu. Kila kitu atarudishiwa sababu yenyewe ni jasho yake.
ASAP, ASAP, ASAP.
Kila kitu atarudishiwa. Title yake atapewa, document, everything watarudisha. Because they have also learned a lesson. Na sidhani wanaweza katalia tena tena. Hawawezi. Kulingana na vile ile hii kitu imetendeka, kama sisi imetustua, si hata wao wamestuka. Obviously Stan hajafurahia akiwa goat, hawezi furahia. Unaona Red vile anaumwa. So kila kitu itarudishwa ndio mambo irudi ikuwe sawa.
Stan, unafurahi ukiwa goat? Nataka kuniongelesha. Namuongelesha anaangalia kando.
Eh?
Stan, unafurahi ukiwa goat?
The goat himself.
Anaangalia kando. Stan.
The goat himself.
Stan, si niwe naongelesha? Redlin. Stan alisema vitu ziko huko kwa nyumba, sio? Eh? Enda chukua hizo vitu.
Alikuelezea pale ziko?
Najua kwenye ziko nitazileta.
Ama muende na yeye ulete.
Nendeni na yeye.
Mchukue. Mchukue, enda na yeye.
Chukua muende na yeye. Ameshakubali tayari. Enda na yeye mulete hivi.
Enda na yeye lete hizo vitu.
Mulete hivi.
Eh? Hmm?
Kamera pasi unaona umeona vile mambo imekuwa hapa? Enda na yeye leta hizo vitu. Eh? Umeona sasa mzee shida zinatokea sasa.
Hii tunamaliza tu saa hizi.
Umeona kama sio vile tulienda nini sana, imekuwa kama ingefikia hapa. Director kuja, acha alete hizo vitu zao. Director kuja huku. Umeona sasa mambo imefikia?
Imefikia hapo, lakini unajua ni mambo ya watoto inaenda ikiisha.
Lakini unajua pia hata kama ni mambo ya watoto, wazazi pia inafikia mahali tunachangia. Ingekuwa salamu mwambie hivi na hivi na hivi na hivi.
Because ni mtoto yako. Lazima uende uongee na mtoto yako, mwambie mtoto, hata kama unafanya hivi, hii si mzuri, wacha kufanya hivi. Siku nyingine italetea we nini mbala. Ninyi mnakaa tu mkishaletewa pesa kidogo na maziwa, asante sana mtoto, huyu mtoto yangu huyu ananipenda. Sasa unaona mali sasa imefika.
Ala.
God.
Umepata? Eh? Nasikia mbuzi akipiga nduru huku. Hey. Guys, haya ndio mambo yako hapa hivi. Mambo yanachemka. Mambo yanaendelea kuwa makali. Eh? Sam.
Yes.
What's the last thing tukungoje hizo documents hapa? You can say. Daktari, kazi safi.
Ndio.
I just don't know what I'm going to repay you. Thank you so much for everything. You're indeed the truthful man. Yeah.
Takataka kuleta mchezo wakaona hiyo mambo hiyo.
Si ndio?
Ndio wakati mwingine asirudie kufanya mambo kama haya.
Unajua familia mingi zinafanyanga watu hivyo.
Wengi, hata mimi nimewahi kuona wengi kabisa. Na hiyo haitakikani Sio jambo zuri, jambo mbaya sana.
Sio jambo zuri. Imagine familia yake. Ni familia yake. Mbona mfikie kumfanyia hivyo? Mtu ameenda amefanya kazi, wengine mtu ameenda amefanya Gulf, anatumia mtu wake pesa. Mtu mwingine pesa, mnakula pesa yake. Why should
Mbaya sana.
It's really bad.
you do that?
It's really bad. You know, people don't know how much of toxic life we go through up there. We struggle, we hustle. Tunajinyima, si eti like we have plenty of money. No, it's just the sacrifices that you're doing so that at least your people can have a good life back here.
Yes.
But what do they do in return? So unfortunate.
Huyu umempata kweli? Dadili, umepata documents? Ha? Umepata?
Sijui hata kwenye alikuwa ameweka.
Sasa wacha tuwapatie time hapa mtafute. Tafuta hizo documents mlete. Tafuta documents mlete. Bila hivyo hakuna kusaidika hapa. Yeah, so guys, stay tuned. Acha tungoje watafute hizo madocuments waweze kuleta hapa. Ndipo wasaidike. Bila hivyo hakuna kusaidika. Wanabaki tunatoka hapa na hakuna siku tarudi hapa daktari.
Yeah, tutarudi.
Sawa, lakini documents tutazipata.
Tutarudi kabisa.
Yeah.
Si ndio?
Wanajua mali iko, wanajifanya tu wanajua mali documents hizo ziko. Wanajua vizuri sana.
Haya. So guys, just stay tuned.